E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kuposti hili lilikuwa ni tangazo tu analifanya, tangazo ambalo linamuonesha bwana Hamisa akiwa jikoni anapika ni tambi hizi ambazo alikuwa anatangaza ni tambi za Azania. Sasa watu wakasema ni tangazo sawa, lakini Hamisa ameonesha jinsi gani ambavyo alivyofundi jikoni. Hamisa anaonesha jinsi gani ambavyo alivyofundi jikoni. So nadhani tuangalie hapo, alafu kama ambavyo tunaangalia, alafu nataka nikupitisha hapa kwenye comment za watu ambapo huyu akaja akasema mpishi msafi kuanzia kucha mpaka chakula. Watu wanasema ni tofauti na Zazi Boss Lady ambavyo Zazi Boss Lady yaga na kucha na nini, lakini Hamisa hajawahi kuweka zile kucha za bandia zile. Kwa hivyo wanamwambia Hamisa ni msafi kwelikweli kwa sababu ni msafi kuanzia kucha mpaka chakula. Na huyu akaja akasema kabisa kabisa mimi nampenda sana. Huyu akaja akasema kwamba hadi raha yani, kwa sababu kwamba halafu ukweli aisee umeweza. Huyu akaja sasa kwamba yani hadi raha mie nikiona kucha ndefu tu basi sili hicho chakula tena. Huyu akaja akasema kwamba vidole kama vinahisi kinyaa, unaonekana we sio mpishi wewe. Huyu akaja akasema wewe mpishi hodari tunakujua, kama ni rahisi na wewe kapike vya kwako. Kwa sababu kwamba usikariri mapishi ya Kizaramo shogangu, vidole vyote vinapika na kujaa michuzi. Badilika shogangu, upike kisasa kuanzia mikono mpaka masufuria. Okay, so huyu hapa yeye amesema kwamba vidole vya Hamisa Mobetto ni kama vinahisi kinyaa kwa sababu havishiki chakula. Unaona bwana. Sasa huyu hapa anasema usikariri mapishi ya Kizaramo shogangu, kwamba vidole vyote vinapika na kujaa michuzi. Anasema badilika shogangu, upike kisasa kuanzia mikono na masufuria mpaka masufuria. Kwa sababu kwamba sasa ndo ukatuona Wazaramo tunapika kiuchafu hivyo sho. Anasema sijapenda. Kwa sababu kwamba lakini Hamisa mwenyewe ashasemaga hapendi kupika, bora aoshe vyombo na sio kupika. Hapo kwa kuwa ni biashara lazima afanye. Najua anapikaga lakini sio mambo yake hayo. Yakaja akasema kwamba haya bwana, kwa sababu kwamba haya, kwa sababu kwamba nilidhani nimeona mwenyewe anashika kama anaona kinyaa vile. Woi. So hawa hapa watu wamejitokeza wanasema Hamisa jinsi ambavyo anakishika kile chakula ni kama anaona kinyaa. Yasa kwamba ulitaka ajae nyanya na michuzi sio? Yakaja akasema haya jamani nimekoma. Kwa sababu kwamba mtu kutopenda kufanya kitu haimaanishi hajui kukifanya. Yakaja akasema pia kwamba kapike wewe basi, hebu tuone vya kwako tuvione. Kwa sababu kwamba hapo kweli kabisa namtetea, hana makucha bwana, kapika kiusafi. Yakaja akasema kwamba maringo yake mwenyewe jamani, labda kwamba bwana Hamisa kutoshikashika hivyo kama unaona kinyanya fulani. Huyu hapa anasema wenda ni maringo yake mwenyewe tu. Unaona bwana, wenda ni maringo yake mwenyewe tu. Au akaja akasema kwamba cha ajabu eti cha ajabu mashine anaishika bila kinyaa. Huyu akasema kwamba hatimaye Wazaramo tumefikiwa, haya wapishi wa Kizaramo mpo. Huyu akaja akasema pia kwamba hapa kwenye kupika kwamba hapa kwenye kupika na saa dada kwamba hapa kwenye kupika na saa dada umetupanga. Huyu akaja akasema nimependa huyu dada mno, ila hapa katupanga. Huyu akaja akasema pia kwamba mie hadi kufua nafua na saa yangu mkononi. Unashangaa kupika na saa? Kwa saa kwamba saa zenu za 1500 lazima mzivue, yeye yake anapika nayo. Huyu akaja akasema kwamba anasema au sio? Haya, wewe ya kwako ni ya bei gani tajiri? Huyu akaja akasema kumbe tambi zinapikwaga nzima nzima. Huyu akaja akasema mimi huwa nazivunja vunja mpaka naokota nilizozidondosha. Yakaja akasema ndio, kwani wewe huwa unazikatakata? Huyu akaja akasema kwamba ukizikata unaharibu mno, unaharibu maana halisi ya tambi. Kwa sababu kwamba mtaliona Kwamba Mtaliano akiona unazivunjavunja sijui kuzikatakata, anaweza kukupiga vibaya. Tambi hazikatwi, ndio maana ziko za aina nyingi, fupi, zimo nyingine kama mchele, lakini pia nyingine lakini pia makaroni. Anasema kwamba so hizo ndefu zinapikwa kama zilivyo. Huyu akaja akasema nimecheka kwa sauti kubwa, ni vile mengine tuachie tu, tuachie spaghetti. Yakaja akasema pia kwamba akikuona Muitaliano unavunja tambi atakupa kibao wewe mwenyewe mpaka utashangaa. Yasa kwamba Muitaliano akikuona unavunja tambi anakushtaki. Huyu akaja sasa pia kwamba yani tuko wengi mno, sikubali mpaka naziokota. Yasa kwamba ulikuwa hujui kuwa tambi hazikatwi. Yakaja akasema mchele mmoja mapishi tofauti dia, umesahau we Italiani kwamba Waitaliani ndio wanapenda kupika nzima nzima bila kuzikata kihivo. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba tambi haikatwi bwana, kwa sababu kwamba nimecheka hadi mwanangu ameamka. Huyu akasema kwamba mimi navunja mara tatu. Huyu akaja akasema pia kwamba nimecheka sana jamani, kwa sababu kwamba wewe wa mwaka gani, kwani bado wazivunja ndio upike? Yakaja akasema kwamba mimi wa mwaka huu huu. Huyu akasema kwamba tafuta pesa mpenzi, kumbe hazikatwi. Sasa kwamba sasa itakuwaje maidia, kwa sababu kwamba tutapika nzima nzima tu. Anasema mimi siwezi aisee kupika nzima nzima. Sasa kwamba sahani mbili bebi kwamba sahani mbili bebi anakula nani? Sasa kwamba si Aziz Ki na wewe au uelewi nini hapo? Yakaja akasema pia kwamba na mama yake Mobeto. Huyu akaja akasema kwamba na mpenzi mtazamaji. Yakaja akasema anakula yeye na kameramani, kwa sababu kwamba anakula yeye na Aziz Ki. Haya bwana.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.